Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii katika dawati letu la habari kuna habari ambazo zinazidi kuzua gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huku Wakenya wakiendelea kutarajia na kuamini kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza utaweza kupunguza bei za mafuta kwa mara nyingine siku ya kesho ikiwa ni tarehe 14. Mtazamaji, tangazo nzito ambalo linatarajiwa kuachiwa na EPRA pamoja na uongozi wa serikali Kenya Kwanza ni kupungua kwa bei za mafuta kwa mara nyingine kama ilivyoweza kuanza mwaka 2024, ila huenda ikawa ni habari mbaya kwa wananchi wa Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya kesho huenda bei za mafuta zikaweza kupanda kwa mara nyingine, kwani ikumbukwe ya kwamba bei za mafuta ziliweza kushuka mwaka 2023 Januari, na pia mwezi huu wa Februari huenda ikaweza kubadilika, jambo ambalo huenda likaweza kusababisha maandamano dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba endapo bei za mafuta zitaweza kupanda kwa mara nyingine siku ya kesho, huenda gharama kubwa ya maisha ikazidi kushuhudiwa mwezi huu wa pili, na huenda pia mwezi wa tatu gharama kubwa ya maisha ikazidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.